Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes bwana, katika mitandao mingi ya kijamii tokea mchezo wa Simba hapo jana kule nchini Zambia waweze kutamatika, basi kwenye mitandao mingi ya kijamii kumekuwa na mijadala mingi kuhusu goli la kwanza ambalo liliweza kufungwa na Enock Inonga Baka akiweza kuandikia Power Dynamos goli la kujifunga likiwa limeweza kuibua utata, lakini pia kuweza kuibua mijadala mingi. Sasa kupitia kipindi bora ambacho huwa mara nyingi kinachambua kwa makini, lakini pia huwa kinatoa utata wa baadhi ya maamuzi na baadhi ya mabao ambao huwa wanafungwa katikati ya uwanja mara baada ya dakika 90 kuweza kumalizika. Basi hiki ni kipyenga cha mwisho kutokea pale Azam TV ambacho kinaongozwa na mchambuzi mahiri kabisa wa masuala ya michezo na burudani, na zungumzia Hussein Kazi. Sasa kabla ya kuweza kuangazia nini ambacho ameweza kutoa au nini ambacho ameweza kuongea kuhusu huo utata wa goli la kujifunga la Enock Inonga Baka, basi moja kwa moja tuweze kukukumbusha wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja uweze kuungana nasi na kuwa mwanafamilia wa channel hii ya Sanga TV. Lakini pia nikukumbushe wewe mwanamichezo ambaye umekwisha kubonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele, Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Sasa karibu sana tuweze kushare au tuweze kukusogezea kile ambacho ameweza kukizungumza Hussein Kaza kutokea pale kunako kipyenga cha mwisho cha Azam TV, mchambuzi ambaye ni mbobevu kabisa katika masuala ya michezo, lakini pia yeye ameweza kujikita katika kuweza kutoa utata kwenye yale maamuzi na magoli ambayo huwa yanakuwa na utata. Basi moja kwa moja kupitia picha angavu, picha mjongeo zenye slow motion, basi yeye huwa anatoa utata na mwisho wa siku anatoa maoni yake nini ambacho kilipaswa kuweza kufanya na kuweza kutoa utata huo. Sasa dakika 28 Simba Sport Club waliweza kuruhusu goli la kwanza, goli la kujifunga kwa Enock Inonga Baka akifanya makosa katika eneo lake la eneo lao la goli, mpaka mwisho wa siku Power Dynamos wakaweza kupiga krosi, yeye akashindwa kumaki, mwisho wa siku ikapelekea basi moja kwa moja aweze kuandika na kuingiza mpira wavuni. Sasa mchambuzi huyo ameweza kulichambua hili goli kutokea kabla ya kufika mpira kwa Enock Inonga Baka, ambako anasema mpira ulikuwa umekwisha kutoka, ulikuwa nje ya chake. Mchezaji wa kikosi cha Power Dynamos aliucheza ule mpira akiwa nje ya chaki, na maanisha alichopaswa kukifanya mwamuzi wa mchezo na linesman, wale wasaidizi wawili ambao wanakaa pembeni, basi moja kwa moja ni kuweza kupuliza kipyenga kuashiria kwamba mpira umekwisha kutoka, mpira umeweza kuchezwa ukiwa nje ya chaki. Kosa liliweza kuanzia hapo, mwamuzi wa mchezo kutoruhusu kipyenga kuweza kupulizwa kuashiria kwamba ule mpira ulikwisha kutoka, basi moja kwa moja ingekuwa Simba Sport Club hajaweza kufanya hayo matatizo. Lakini pia wakiangalia marking ya vikosi au ya safu ya ulinzi ya Simba Sport Club, yeye anasema hapo jana katika mchezo wa hapo jana ilikuwa ni mbovu sana, hasa ukizingatia Enock Inonga Baka aliweza kufanya makosa mengi sana kuhusu na kuweza kupelekea mchezo hapo jana kuwa na baadhi ya makosa ambayo yaliweza kufanyika, lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo katika safu ya ulinzi ya Simba Sport Club waliweza kuvikosea, na huenda kungekuwa na wachezaji au washambuliaji wazuri wa timu ya Power Dynamos, basi tungeweza kutegemea Simba Sport Club ikiweza kupigwa goli zaidi ya tatu ambazo zilingepatikana katika mchezo hapo jana. Na utata ni kwamba hilo goli halikupaswa kuwa goli kwa sababu ni goli ambalo limeweza kufungwa mpira ukiwa umechezwa ukiwa umetoka kabisa nje ya chaki. Mwamuzi alikuwa mbali na sehemu ya tukio, mwisho wa siku akaweza kuruhusu mpira kuweza kuchezwa na moja kwa moja Enock Inonga Baka anafanya makosa katikati au anafanya makosa kwenye eneo lake la ulinzi, anapotezana kabisa na golikipa wake, ambako mwisho wa siku Power Dynamos wanaandika goli la kuweza kuongoza ambalo liliweza kuifanya Simba Iweze kutoka mchezoni. Lakini pia yeye aliweza kuzungumzia swala la Jean Baleke kuweza kupata nafasi kadhaa, mwisho wa siku akaweza kuzikosa na kushindwa kuzitumia nafasi kama tatu ambazo huenda Simba basi moja kwa moja angeibuka na ushindi katika uwanja wa ugenini, na wangekuja hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, basi moja kwa moja wangekuwa na kitu kizuri cha kuweza kuanza. Na ukitazama kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ni kikosi ambacho ni kipana kwa mjibu wa Hussein Kazi anasema ni kikosi ambacho ni kipana, lakini pia ni kikosi ambacho bado hakijapata chemistry nzuri ya kuweza kuonesha mchezo safi, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao wanacheza chini ya kiwango, hawaoneshi ile nia ya kuweza kuipambania timu, tofauti na upande wa pili huko ambako tunaona Dar es Salaam Young Africa wao wakiingia uwanjani, unaona wachezaji wanapambana, wachezaji wakipoteza mpira basi moja kwa moja wanapambana kwa hali na mali kuweza kurudisha mpira katika himaya yao. Lakini pia Hussein Kaza anaendelea kuchambua huu mchezo kwa kusema endapo Simba Sport Club wakaweza kukaa chini, basi moja kwa moja wakafanyia kazi makosa ambayo waliweza kuyafanya katika mchezo wa kwanza hapa katika uwanja wa nyumbani wakiwa mbele za mashabiki zao, lakini pia wakiwa katika ardhi ambao wameweza kuizoea, basi huenda wakapindua meza na moja kwa moja kuweza kutinga kunako hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na ukitazama Hussein Kaze yeye aliweza pia kuchangia kuhusu mchezo wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya El Merreikh pale Sudani. Aliweza kuchangia kwa kusema kwamba mchezo ulikuwa ni mchezo mzuri, japokuwa Young Africa waliweza kupata nafasi nyingi na wakashindwa kuweza kuzitumia. Nafasi mbili ndizo ambazo ziliweza kuifanya Dar es Salaam Young Africa mpaka dakika 90 za mchezo iweze kuwa mbele kwa magoli 2-0 dhidi ya El Merreikh. El Merreikh ni kikosi ambacho hapo nyuma kilikuwa imara sana, lakini kutokana na vita lakini pia shughuli za kisiasa huko nchini Sudani, basi moja kwa moja kimeenda kuathiri ushindani ambao upo pale nchini Sudani kati ya El Merreikh dhidi ya Al Hilal. Na pia aliweza kuzungumzia kiwango cha Clatous Chota Chama kuwa ni mchezaji ambaye moja kwa moja amekwisha kuingia kwenye mfumo. Kuna vitu ambavyo vingi ameweza kuvifanya, lakini pia ameweza kuonesha kiwango cha juu katika mchezo hapo jana mpaka Simba Sport Club anaweza kupata ushindi. Basi moja kwa moja ni nguvu kubwa ambayo iliweza kutumika kutoka pale kwa Clatous Chota Chama. Hizo ni dukuu au ni dondozi kutokea kwa mchambuzi huyo Hussein Kazi ambaye mara zote huwa akichambua soka kiundani zaidi. Sasa endelea kufuatilia, lakini pia endelea kuwa pamoja nasi katika channel hii kuweza kupata taarifa na update zote za kimichezo na burudani. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata hizo habari. Asante na kwaheri.